Ambako wakazi wa kata ya Mshindo iliyopo manispaa ya Iringa kwa kushirikiana na viongozi wao wameshiriki kazi ya kukarabati madarasa ya shule ya msingi Azimio ambayo yalikuwa katika hali mbaya na kutishia usalama wa maisha ya wanafunzi. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Wilfred Shoti Pembe, ambayo ilijengwa kwa nguvu za wananchi mwaka 1969, amesema kuwa uchakavu ulisababisha wanafunzi kunyeshewa na mvua. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa.
Kazi ya ukarabati ikiendelea hapa shule ya msingi Azimio. Mwalimu mkuu anasema madarasa matatu yanabomolewa kabisa na mengine manne kukarabatiwa sakafu, kuwekwa bati mpya pamoja na kupakwa rangi majengo yote.
Kwa sababu unaweza kuwepo mwalimu darasani ikaja mvua kubwa kwa mfano, ukalazimika kusitisha kipindi chako mpaka mvua kwanza ishe, kwa sababu maji yanaingia, upepo mkali, kwa hiyo na vitu kama hivyo.
Mbunge wa viti maalum Rita Kabati pamoja na viongozi wa kata na wilaya Iringa wakahamasisha wananchi kujitokeza kuianza kazi hiyo, ikiwa ni awamu ya kwanza ukarabati wa shule nzima badala ya kusubiri serikali kufanya kazi hiyo.
Shule ilikuwa ina hali mbaya sana. Kuna nyufa ambazo karibu madarasa matatu yalikuwa yanaanguka kabisa, na maana leo hii tunayabomoa kabisa ili tuangalie utaratibu wa kuyajenga upya, kwa sababu ilikuwa ni hatarishi sana kwa watoto wetu wenyewe, ili watoto wetu sasa wasome kwenye mazingira yaliyo bora na madawati. Tuseme wamesema kwamba madawati watoto wote wana madawati, lakini hali tu ilikuwepo sio nzuri wakati wa baridi na wakati wa mvua.
Gundua kama baadhi ya shule zetu zimechakaa, basi Mheshimiwa mbunge akasema tuitishe utaratibu wa wananchi wajitolee kila kata, kwa sababu serikali haina uwezo wa kutengeneza mashule yote, kukarabati mashule yote.
Wanafunzi wa shule ya Azimio wamesema ukarabati wa shule hiyo utawapa ari ya kusoma.
Tumeamua kuikarabati shule yetu kwa sababu majengo yalikuwa yameshaharibika, kwa hiyo ilikuwa katika hali ya hatari ili isije ikatuangukia. Kwa hiyo viongozi wetu, Mama Rita Kabati, diwani wetu na viongozi wengine wengine ndio wameamua kutusaidia watoto kama watoto wao ili ukarabati majengo yetu.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.